Jina naitwa Cornelius Sindani Wafula, mwalimu mkuu wa shule ya Khasoko Boys. Kuanzia jana tumekuwa na vijana watoto wetu ambao wanaingia katika hii shule grade 10. Hii shule iko na pathways zote. Hii ni extra county school ambayo iko na pathways zote. Tuko na STEM, tuko na social science, tuko na arts and sports. Kwa watoto ambao tumepata wakati huu bado wanaingia. Kama leo tumefikisha watoto karibu wanaelekea 150 na tunatarajia by Friday tutakuwa tumefikisha kiwango ambacho serikali ilikuwa imetupatia, ilikuwa imetuassign watoto karibu 450. Kwa hivyo wazazi wengi wamepiga simu wakiomba nafasi walete watoto mpaka Friday. Ni shauri labda mahitaji ambayo inatakikana hawakuwa wametimiza. Kwa hivyo wazazi ambao bado hawajaleta watoto na ume download barua yetu, mjiandae mlete watoto, si tuko tayari CBC ama CBE kuwashughulikia. Kama shule tumejitayarisha, tuko na madarasa ya kutosha, tuko na walimu ingawa labda kuna sehemu zingine kama sehemu za music ndio labda hatuna mwalimu wa music, lakini tutawaongoza watoto watakapoingia, tuwaongoze, tuwaelekeze kulingana na mahitaji yao na matarajio yao kulingana na pathways. Kwa hivyo kama shule tumejiandaa ya kutosha na tunatarajia kuwa watoto wetu wataelekezwa vizuri na sisi walimu, alafu wafuate ile pathway ambayo wanafurahia kufanya. Katika hii ofisi yangu kuna wazazi ambao wanakuja na kweli hawana chochote, na la kwanza ni kumsikiza, alafu kumwelekeza vile mambo inavyo. Hakuna mtoto ambaye ameingia hapa na amerudi nyumbani shauri ya karo. Wote wameingia na tumesikiza wazazi, hata wale ambao hawana. Kama mwalimu mkuu nimekaa na wao na tumetafuta mbinu ya kuwasaidia ili watoto wabaki shuleni. Vile naongea saa hizi hakuna mtoto hata mmoja ameingia katika hii shule na amerudi. Wote wamefika na wameenda kwa darasa.
Majina ninaitwa Jacqueline Wandera, ninatoka kaunti ya Busia, sub kaunti Samia. Mtoto alikuwa anasoma shule ya Nangina Mixed Junior Secondary, na nilifurahia sana kumleta mtoto wangu ambaye ni Bravin Omondi kujiunga na hii shule ya Khasoko. Niliweza kufuatilia nikaona matokeo yamekuwa mazuri na mtoto mwenyewe amekuwa wa somo la STEM na akafurahia kuwa daktari.
Hivyo kwa majina naitwa Irene Were. Mimi ni mzazi wa mwanafunzi ambaye anajiunga na grade ya 10, the senior secondary school. Myself, I'm a teacher, so I'm in my field of operation. I'm here happy to be in this place to admit jina nilisema nitamleta. Tuliogopa kumuhamisha kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwepo. Kwa hivyo tukasema ile shule ambayo atachaguliwa ndiko tutampeleka. Kwa hivyo tumefanya utafiti wa kiasi, tukaambiwa kuhusu shule na tukaridhika, na ndio maana tumeamua kumleta mwanafunzi anaitwa Adril Kamanda.
Naitwa Philip Nyongesa, mwanafunzi ambaye nimejiunga jana katika shule hii ya Khasoko. Nimetoka katika shule ya msingi sekondari ya Makongeni kule kaunti ya Busia. Nilifurahia na shule hii kwa sababu ya mazingira mazuri ambapo kuna shuleni humu. Na hata shuleni nilimotoka nilikuwa na matumaini, nilikuwa na tamaa yani kuja katika shule hii. Nilifurahishwa nilipoitwa Na hata wazazi wangu wakajikakamua ili wakaweza kunileta hapa katika shule hii. Katika shule hii tangu vile tulikuja jana, walimu nimeona wako active, wanatufuatilia jinsi tunaendelea kukaa katika manyumba zetu, wanakuja kututembelea, wanaangalia nidhamu inavyoendelea kila wakati. Hata mimi mwenyewe nimefurahia katika shule hii. Katika mtihani wa KJSEA nilipata alama 51 na nikaweza kuitwa katika shule hii.